Serikali imesema ugonjwa wa homa ya bonde la ufa haujaingia nchini licha ya kushambulia nchi jirani ikiwemo Kenya, Sudan Kusini na Rwanda na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 10 pamoja na mifugo mwaka huu. Hayo yameelezwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi Profesa Elisante Ole Gabriel alipofungua mkutano uliowakutanisha wataalamu kutoka nchi 16 za Afrika kujadili kwa kina na kutafuta ufumbuzi wa kudhibiti ugonjwa huo. Temaluge Kasuga anasimulia zaidi.
Ripoti iliyotolewa na kituo cha dharura cha magonjwa ya wanyama mwezi Mei mwaka huu imeonyesha baadhi ya nchi za Afrika zimeingiliwa na ugonjwa wa homa ya bonde la ufa na watu 11 wameripotiwa kufariki dunia katika maeneo tofauti nchi ya Kenya, Rwanda na Sudani Kusini. Katibu Mkuu Profesa Elisante akatumia nafasi hii kuweka bayana mkakati wa serikali kudhibiti uingizwaji wa mifugo kiholela ili kukabiliana na kuingizwa kwa mifugo yenye ugonjwa huo pamoja na kutoa elimu ya tahadhari kwa wafugaji.
Taarifa ambazo tunazo za kitaalamu ni kwamba kwa bahati nzuri kwa Tanzania kwa mwaka huu hatujawa na tatizo lolote la ugonjwa huo, lakini kama ambavyo baba yetu hayati Mwalimu Julius Nyerere aliwahi kusema kwamba jirani yako anapokuwa na tatizo na wewe una tatizo. Kwa hiyo wenzetu majirani wana changamoto hiyo ya ugonjwa wa bonde la ufa, na sisi kama wizara tulichojipanga ni kuhakikisha kwamba watafiti wetu wanaangalia jambo hili kwa kina na kuangalia hata mwingiliano wa mifugo yetu, kuhakikisha kwamba pale ambapo tunaingiza mifugo kutoka nchi zingine hili linaangaliwa kwa umakini mkubwa sana. Zaidi ya asilimia 90 ya anachokula binadamu yoyote lazima itahusiana na mifugo na uvuvi kwa namna moja au nyingine, kwa sababu hii ni wizara ya kitoweo. Kwa mantiki hiyo, pale ambapo kutakuwa na ugonjwa wowote katika mifugo kuna uwezekano mkubwa sana wa binadamu kuathirika.
Mkurugenzi wa huduma za mifugo kutoka Wizara ya Mifugo na Uvuvi akaweka bayana hatua ambazo mpaka sasa wamezichukua katika maeneo yanayopakana na nchi zilizoshambuliwa na ugonjwa huo.
Ugonjwa huu tukio baya zaidi tupata mwaka 2006 ambapo mifugo na binadamu walipoteza maisha, lakini na hasara kubwa zaidi. Ugonjwa huu unatokea katika mzunguko wa takriban miaka 10, na unapotokea kwa kweli unakuwa ni hatari zaidi. Unaathiri biashara ya mifugo, unaathiri shughuli za kibinadamu, mabucha tunafunga, minada inafungwa na hivyo kuathiri shughuli za kiuchumi. Tumewaagiza halmashauri za wilaya, halmashauri za miji na mikoa kuchukua tahadhari pale wanapoona matukio ya mifugo kutupa mimba, watupe taarifa mapema ili tuchukue hatua stahiki.
In Kenya, Kenya has the most number of people affected. I think over 11 persons died in Kenya. In South Sudan, 3 persons died. In Uganda, 6 persons also died. And Rwanda is also affected.
Homa ya bonde la ufa ilishambulia Tanzania mwaka 2006 ambapo baadhi ya watu walifariki dunia pamoja na mifugo. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.